Ebana, ayawi sasa yamekuwa. Kajala ameonekana na gari mpya pale Konde Gang.
Ya, tumeona kabisa Kajala amewasili jana hiyo hapo Konde Gang. Sasa tutaendelea kusogezea habari zote kwamba ni nini hasa au ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka kawasili hapo.
Ndiyo, na kwa taarifa za ndani sasa ni kwamba ameonekana na ule mkoko mweupe.
Ya, ule mkoko ambao kama umeweza kupitapita katika baadhi ya mitandao, ungeweza kuona taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba Harmonize ameweza kuongeza ndinga nyingine ya pili kwa ajili ya mtoto Kajala. Sasa kwa taarifa za ndani ndani ni kwamba ile gari ambayo jana ameonekana nayo ndio ile ambayo ilikuwa inazungumziwa siku mbili tatu zilizopita.
Ndiyo. Ndiyo. Alafu mimi mwanzoni nilijua kwamba ile gari nyeusi tayari imeshafika Tanzania. Kumbe hapana bana.
Ile gari nyeusi ni bado ilikuwa yadi, ila haijulikani ilikuwa ni nchi gani, japokuwa ilikuwa imeweza kuoneshwa na Harmonize kupitia kurasa zake, lakini kiukweli bado ilikuwa haijafika Tanzania.
Ndiyo. Sasa jana ndo ameitolea maelezo na ameposti nyeupe sasa ambayo Kajala ameonekana nayo. Hiyo ndo ipo Konde Gang tayari.
Hiyo nyeupe sasa ambayo ndio jana alikuja nayo Kajala ndio imeoneshwa.
Ndiyo. Na kwenye hii picha ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii inaonekana Konde Gang akiwemo Ibra na mameneja wanampokea Kajala akiwa ndani ya ndinga.
Ndio. Basi sisi tumsogeze mtazamaji katika baadhi ya posti ambazo zimeweza kuelezea hiyo ndinga.
Ndiyo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize kwa mara ya kwanza aliposti ile ndinga nyeusi ikiwa imepigwa Kajala GP, lakini kumbe ilikuwa bado iko South Africa.
Ndio.
Sasa jana ndo ameamua kuweka wazi kwamba ile nyeusi imefika Tunduma, lakini hii nyeupe tayari ndo hii sasa ya Kajala.
Ndio, ndio. Ndio.
Kutokana na hii posti ambayo aliposti Harmonize aliandika hivi: Makonde atapata wapi hela ya kununulia renji? Du, ngoja nirudie hapa. Makonde atapata wapi hela ya kukununulia renji?
Ndio.
Anatafuta kiki ili azungumziwe. Tell them Kajala number 2 on Friday. The black one from South Africa. Tunalipia ushuru, goma linakuja kupaki hapa. So she's going to have two Range Rover. Akaendelea kusema kwamba I have two VX nyeupe na nyeusi.
Ndio.
So na yeye anaenda kuwa na mbili pia.
Yeah.
What a family transport. I just wanna make you expensive mpaka my ex waanze kukuita boss lady Kajala. Hicho ndio kitu ambacho alikiposti Harmonize.
Tuliona pia kwenye siku kadhaa au masaa kadhaa yaliyopita aliweka tena posti nyingine akiendelea kulielezea hilo gari ambalo amelileta au liko njiani kutoka South Africa kwa ajili ya mwanadada Kajala.
Ndio. Ndio.
Na katika posti nyingine pia aliendelea kusema kwamba aliweka wazi kuwa siku ya Ijumaa sasa, siku ya Ijumaa kwamba atapokea gari jipya kutoka nchini Afrika Kusini ya aina ya Range Rover ile nyeusi sasa.
Siku ya? Ndio. Ambalo ndio ile nyeusi sasa. Ndio.
Kwa ajili ya mwanadada Frida Kajala.
Ndio.
Na star huyo pia amethibitisha hilo kupitia Insta story yake kwa kuweka video ikionyesha gari ya kwanza Range Rover nyeupe hiyo aliyotuonyesha sasa, ambao tayari iko Konde Gang,
Ndio. Ndio, ambayo tayari iko Konde Gang pale. Ambayo pia Kajala ameonekana nayo jana.
ambao alionekana nayo kama tunavyoiona pia.
Ndio.
Na akaendelea kusema amemnunulia mrembo huyo kwa njia moja, kama njia mojawapo ya kuendelea kumuomba msamaha, ya kuonesha upendo wake na kujutia kwamba kile alichokuwa amekifanya hakikuwa sahihi, kwa amekuja na njia nyingine zaidi ya kuweza kuomba samahani.
Kumuonesha upendo. Ndio.
Pia anasema na sasa ameahidi kuleta lingine lenye rangi nyeusi ambalo hilo ndo liko njiani linakuja.
Kama ambavyo alisema kwenye ile posti.
Ya, na atafanya mrembo huyo kuwa na gari aina ya Range Rover mbili. Sasa tukizungumzia hiyo nyeupe ambayo ameonekana nayo siku ya jana, lakini na hii nyeusi ambayo iko njiani inakuja.
Ila Harmonize ana upendo mwanangu.
Yeah, of course ukizingatia kwamba walikuwa wamekwazana, sasa hii ni njia mojawapo kama anavyoeleza yeye kwamba anataka kuomba msamaha na kuonesha kwamba amejutia kile ambacho alikuwa amekifanya.
Na Kajala. Ndio, kuweza kumwaminisha mtoto kwamba anampenda kweli.
Ya, hiyo ni kumwaminisha na pia kutafuta suluhu kwa sababu ya hayo mambo yaliyotokea, labda wanaweza wakarudisha penzi lao.
Ndio, lakini pia kuna posti nyingine sasa ambayo alikuja kuelezea kwamba hii gari nyeusi imefika wapi sasa hivi.
Ndio, hiyo posti pia unaweza ukatusogeza nayo tuone kwamba hiyo gari nyeusi ambayo ilikuwa inazungumziwa hapo nyuma kwamba iko njiani kwa ajili ya mwanadada Frida, Tuweze kujua au tupate location yake exactly kwamba imefika maeneo gani.
Ya, hiyo posti niko nayo hapa mezani.
Ndio.
Harmonize pia aliposti kupitia katika Insta story akaandika, Kajala namba 2, muda huu unaposoma ipo boda Tunduma.
Ndio. Kwa hiyo kumbe tayari ndinga ishaingia katika ardhi ya Tanzania.
Ndio, akaendelea kusema kwamba you can see how Tanzania bendera inavyopepea. Waiting for the clearance, I'm going to pay taxes tomorrow, working day and register lol. Ready for the boss to Range Rover for the queen.
Kwa hiyo kwamba Harmonize anamaanisha atafuatilia nini hizi taxi zote sijui nini kila kitu yani.
Aende kulipia kila kitu nini.
Kwa hiyo mtoto atakuja kuchukua kitu kikiwa kimeshakamilika kabisa kama gift. Na hii ni ya pili kama tunavyojua, kwa sababu moja tayari ameonekana nayo jana hiyo na ameweza kupokelewa na baadhi ya nani wale ya watu wa Konde Gang.
Ndio. Watu kutokea Konde Gang pale akiwemo Ibrahim na Mpunga tukimfahamu kama Ibra.
Ya, katika picha hiyo tumeona kwamba kuna Ibra na kuna baadhi ya watu ambao pia ni members wa Konde Gang ambao wameweza kumpokea mwanadada Frida jana, na hatujajua za ndani kabisa kwamba alikwenda kufanya nini, ila tu ni kwamba mtazamaji ameonekana pale Konde Gang akiwa na ile gari ambayo ilikuwa imeongelewa au ilikuwa inapostiwa sana na Harmonize, ikiwa inaonyesha kwamba ni ina plate number ya jina la Kajala.
Ndio. Ndio. Ndio, lakini pia umeona issue ya Ibra pamoja na Miriam Odemba
Ya, hiyo issue nimeiona kwenye mitandao inasambaa ina trend sana hiyo issue ikiwazungumzia wawili hawa, na inaonekana kama kuna kitu ambacho kinaendelea baina yao, japokuwa bado hakijawekwa wazi ni kitu gani hasa.
ina trend sana. Ndio. Ndio. Tutakuja tuwasogeze nayo kwenye next video.
Ya, tutasogeza kwenye next video na tutawapa mainfo zaidi kuhusiana na habari zingine nyingi zaidi.
Ndio. Sasa moja kati ya issue pia ambayo Harmonize ameweza kuiweka wazi kuhusiana na gari hiyo ni kumtolea povu mtangazaji wa Wasafi TV, si mwingine mtu mzima Edo Kumwembe bana.
Ya, amemtolea povu Edo Kumwembe kutokana na kila alichokuwa ameposti kwenye Instagram page yake kwamba alikuwa akiongelea lile swala la mchezaji wa Simba ambaye alifunga goli hapo juzi dhidi ya mchezo wao na Namungo, lakini ni Bwana Shomari Kapombe yule.
Nani huyo? Sawa sawa, ndio mzee wa Mama Esther sasa.
Ya beki wa kulia wa Simba.
Sawa.
Alikuwa akimuongelea kuhusiana na ile goli aliyokuwa ameifunga, lakini Kapombe aliweza kumzawadia mke wake kama zawadi na kumuomba msamaha, akidedicate lile goli liende kwa mke wake na kama zawadi ya kuombea msamaha.
Aweze kuomba msamaha.
Ya, sasa hiyo kitu imeongelewa na Edo Kumwembe, lakini katika kuongelea kuna baadhi ya mashabiki wakawa wamemhusisha na Harmonize katika hivyo vitu. Ndio hapo ndo tukaona kwamba Harmonize amekuja juu na kulaizi kwa ajili ya hicho kitu ambacho kimetokea.
Ndio. Ndio. Sasa hii issue ambayo Harmonize ameipost tutakuletea kwenye next video, lakini kidogo ambacho Edo Kumwembe alikifanya ni kwamba baada ya kuwa amepost issue hiyo sasa kuna shabiki mmoja ambaye anafahamika kama Nyange GS alipita akasema Harmonize kaomba msamaha kwa gari mkasifia. Mwamba katoa goli tu mnasema issue binafsi. Ni kuonesha uzito wa kujutia kosa. Lakini Edo Kumwembe alidondoka pale akamtag Nyange GS kasema nani alimsifia? Na mbona huyo dada hatujamuona na hilo gari, achana na brabra za mitandaoni.
Kwa hiyo inatuonyesha kabisa kwamba hata Edo mwenyewe anaona kwamba ni bla tu, kwamba hakukuwa na gari lolote ambalo labda Harmonize ameweza kumzawadia Kajala, lakini pia jana kaonekana nalo.
Sawa, hicho ndio kitu ambacho Harmonize aliamua kumtolea povu, tutakusogeza nayo mwishoni mwa video. Sasa kutoka maoni yako ya comment section. Naitwa Elvis, tuna sign out.
Anaitwa Bello hapa.